KTN.
Muungano wa makahaba na baadhi wanaopigania haki za kibinadamu wameshtumu madai yaliyotolewa kwenye uchunguzi wa makala ya shirika la BBC kwamba wasichana wadogo walikuwa wakiuzwa na kutumika visivyo kwenye biashara ya ukahaba nchini. Kwenye taarifa pamoja, muungano huo unasema kwamba kuna haja ya serikali kuandaa sheria zitakazowalinda wanaoendeleza biashara hiyo na pia kuhakikisha kwamba watoto wana ama hawahusishwi ili kulinda haki zao.
Tumetokelezea leo kama wazazi na kuungana na wengine ambao wanakashifu kutumia watoto vibaya kwa kuwaeka katika sehemu ambazo hawahitajiki.
Mambo ya kuuza ngono kwa watoto pia tumepinga. Tuko na mikakati tumeweka kwa area zetu zenye tunafanya biashara. Tunahakikisha season kama hii watoto wamefunga shule, watoto wengi wanatorokea kwa biashara kama hizo, huwa tunawafukuza na warudishwe kwao.
Wakati watoto wananyanyaswa, sisi pia hatusupport kunyanyaswa kwa watoto. Hakuna mtu ambaye angependa mtoto pale atoke nje anyanyaswe.
Live free from violence, discrimination, and exploitation. Collaborating with authorities, community leaders, and civil societies to establish systems that safeguarding children, support survivors, and ensure justice.
Wakazi wa maeneo ya Luanda na Kaimosi kwenye kaunti ya Vihiga wamepata afueni ya kimaendeleo.